Kitengo cha usomaji cha watu wazima kinahusika kutoa huduma kwa watu wazima ambao ni wajasiriamali kutoka sehemu mbalimbali, watumishi kutoka taasisi mbalimbali, wastaafu pamoja na watu wazima wanaojiendeleza masomo ya elimu ya juu. Kitengo cha usomaji cha watu wazima kimegawanyika katika vitengo vidogo vidogo. Vitengo vidogo vidogo ni kama vifuatavyo. Kuna kitengo cha checkpoint, Lending, registration, reference pamoja na national collection. Kitengo cha checkpoint ni kitengo ambacho kinahusika na kupokea wageni wote wanaoingia maktaba na kupata huduma. Vile vile kinahusika kutoa namba za begi kwa ajili ya wasomaji wanaoingia maktaba kupata huduma. Pia kitengo cha registration kinahusika na usajili wa wanachama. Tuna wanachama wa aina mbili, wa siku pamoja na wa mwaka. Wanachama wa siku, mteja anapoingia maktaba analipa 1000 ili kupata huduma. Mteja wa mwaka analipa 10,000 ili apate huduma. Ila malipo yote yanafanyika kwa njia ya malipo ya serikali GPG. Mteja akishapata huduma ya kulipia anapata kadi ya wanachama. Ile kadi inamruhusu kuingia na kupata huduma. Pia anapata kadi mbili za kuazimia vitabu. Vitabu vyetu anaruhusiwa kuazima vitabu viwili ndani ya siku 14. Na huduma hiyo anapata kitengo cha Lending. Pia kitengo cha reference kuna machapisho mbalimbali ikiwemo pia magazeti. Mteja wa huduma za maktaba anapofika kitengo cha reference, anafika kwa mhusika ambaye ni mkutubi, atauliza au atasema hitaji analolihitaji pale ili aweze kupata hiyo huduma. Machapisho yaliyopo pale ni magazeti na vitabu mbalimbali.